Haijalishi adui mwovu shetani kwamba atakupa hatia ya mashtaka mara ngapi kwa unapomkosea Mungu, kamwe ufundishe moyo wako, fundisha ufahamu wako. Mungu haangalii wingi wa uovu. Mungu anajua kurehemu endapo utamrudia.
God knows how to forgive and when you go back to him.
Mungu anajua kuponya endapo utamrudia.
God knows how to heal whenever you repent to him.
Si kama unakumbuka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, Second Chronicles chapter 7 verse 14. Hebu tusome hapo juu wote. 1 2 3 soma.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
Njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kumbe shida ni nini? Kuamua kugeuka. Sawa Mungu, nilielekea sehemu mbaya, lakini Mungu leo nimerudi, nisamehe. Mungu anasamehe. Tukaambiwa kwamba kitu kimoja
We were told that by Job,
na Ayubu, tukiendee kiti cha rehema kwa ujasiri,
that we should go at the seat of grace
tukatake,
and we shall demand and demand
tukadai masamaha yetu,
our repentance,
kwa maana damu ya Yesu ilishamaliza yote msalabani.
because the blood of Jesus has already cleared everything at the cross.
Maana yake wewe unavogeuka kumfuata Mungu kwa njia zako sahihi zote,
So as you transform by following Christ with all your ways,
wewe ndio unakuwa unamdai Mungu kukufanyia mema.
you are demanding Jesus, you're demanding God for doing you good.
Mwambie jirani amka.
Tell your neighbor, wake up.
Mwambie tena amka.
Wake up.
Mwambie tena amka.
Wake up.
Sema, e Bwana Yesu, katika siku hii ya leo, mimi mtoto wako, mimi mtoto wako, mimi mtoto wako, siku hii ya leo, e Mungu wangu, e Baba yangu, ni rehemu kabisa popote nilipokosea, nikafungua mlango wa adui mwovu shetani kupiga maisha yangu, kufunga maisha yangu.
Say, oh Lord Jesus, in this day, I your child, I your child, I your child, today, oh my God, oh my Father, have mercy on me. Wherever I have done wrong, that I opened the door for the devil to hit my life, to
E Bwana Yesu, siku hii ya leo nisamee kabisa, ni rehemu kabisa, katika jina la Yesu.
oh Lord Jesus, today, forgive me completely. Have mercy on me in the name of Jesus.
Nipe neema ya kushuhudia tena.
Give me grace of testifying again.
E Bwana Yesu, kwenye ibada ya leo nitendee jambo moja, kila nitakaposimama nikutukuze kwa wanadamu, kwa ya kwamba ni wewe uliyetenda, kwa kwamba ni wewe uliyefanya.
Oh Lord Jesus, in this service, just do one thing to me, that whenever I'll stand, I shall testify you that it is you who has done that. That it is you who has done that.
Sema, e Mungu, nitendee jambo litakalofanya wasiokuamini kupitia mimi
Oh God, do something to me that it will make those people who don't believe through me.
kuanzia leo waamini kwamba ninaye Mungu wa kweli.
From today they shall believe that I have a true God.
Kuanzia leo waamini naye Mungu wa kweli.
That they shall believe that I have a true God.